Naomba nichukue fursa hii kuwapa taarifa wananchi kuwa Ijumaa ya tarehe 17 mwezi wa 4 2020 tumewafikisha mahakamani watuhumiwa wanne katika kesi mbili tofauti kwa makosa ya kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 sehemu ya kwanza cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Tuhuma ya kwanza inadaiwa kuwa mnamo tarehe 30 mwezi wa kwanza 2019 watuhumiwa wawili ambao ni maafisa wa DAWASA Magomeni Manispaa ya Kinondoni, ndugu Ibrahim Mahamudu Mpimbita mwenye miaka 31 mkazi wa Tandale na ndugu Ernest Erastus Kiiza mwenye umri wa miaka 42 mkazi wa Gongo la Mboto waliomba rushwa ya shilingi milioni 1 na kupokea shilingi 50,000 ili wasimchukulie hatua za kisheria kwa kosa la kujiunganishia na kuiba maji kinyume na utaratibu. Mlalamikaji alifika ofisi za TAKUKURU mkoa wa Kinondoni na kutoa malalamiko yake, na baada ya uchunguzi wa kina kufanyika ilibainika kuwa ni kweli watuhumiwa walikuwa wanaomba hongo ya shilingi 50,000 ili waweze kumpatia mlalamikaji huduma ya maji. Katika tuhuma ya pili inadaiwa mnamo tarehe 10 mwezi wa kwanza 2020 watuhumiwa wawili ambao ni ndugu Clara Epafra Kilio mwenye umri wa miaka 46 mkazi wa Mbezi Maramba Mawili na afisa mtendaji mtaa wa Dovya ndugu Ibrahim Ali Mabewa mwenye umri wa miaka 39 mkazi wa Madale Msigani na afisa mtendaji wa kata ya Bunju waliomba rushwa ya shilingi 400,000 na kupokea shilingi 210,000 ili waweze kuitisha kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa kwa ajili ya kujadili maombi ya kuomba uraia wa Tanzania ya mlalamikaji kinyume na utaratibu. Mlalamikaji alifika ofisi za TAKUKURU mkoa wa Kinondoni na kutoa malalamiko yake, na baada ya uchunguzi wa kina kufanyika ilibainika kuwa ni kweli watuhumiwa walikuwa wanaomba hongo ya shilingi 210,000 ili waweze kujadili maombi ya mlalamikaji ya kuomba uraia wa Tanzania. Uchunguzi wa tuhuma hizi zote mbili umekamilika na watuhumiwa walifikishwa mahakamani tarehe 17 mwezi wa 4 2020 ili kujibu tuhuma zilizowakabili. Kwa mwezi Januari 2020 hadi Machi 2020, TAKUKURU mkoa wa Kinondoni ilipokea taarifa mpya 195 kutoka kwa wadau ambao ni vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi na usalama, idara na taasisi mbalimbali pamoja na watu binafsi. Majalada mapya ya uchunguzi 23 yalifunguliwa katika kipindi tajwa kwa ajili ya uchunguzi wa kina na uchunguzi wa majalada 89 yaliyofunguliwa kipindi cha nyuma uliendelea. Katika kipindi hicho jumla ya shilingi milioni 43,323,900 ziliokolewa kwa kurejeshwa na watuhumiwa, nyingine zimeokolewa kwa kuzizuia zisiingie mikononi mwa watu wenye malengo mabaya. Sekta ambazo fedha hizi ziliokolewa ni kutoka vyama vya ushirika SACCOS, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, TAMISEMI, mahakama na asasi binafsi. Katika kipindi cha Januari 2020 hadi Machi 2020, idara zilizoongoza kwa kulalamikiwa ni serikali za mitaa. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia Januari 2020 hadi Machi 2020 imeendelea kutekeleza majukumu yake ya utendaji kazi kama ilivyoainishwa kwenye sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11/2007 ambayo ni uelimishaji umma, utafiti na udhibiti pamoja na uchunguzi. Katika kipindi hiki juhudi kubwa ilielekezwa katika kudhibiti vitendo vya rushwa katika miradi ya maendeleo inayoendelea kutekelezwa katika manispaa ya Kinondoni na Ubungo. Pamoja na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo, pia TAKUKURU iliendelea na jukumu la kuchunguza na kuendesha kesi mbalimbali zilizokuwa zinaendelea mahakamani, ambapo kesi mpya 7 zilifunguliwa na watuhumiwa 6 walitiwa hatiani kwa kipindi cha miezi hiyo mitatu. Mchanganuo wa kazi hizo pamoja na nyingine zilizofanyika katika kipindi cha Januari hadi Machi 2020 ni kama ifuatavyo. Kwanza tunaanza na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. TAKUKURU mkoa wa Kinondoni imefuatilia matumizi ya fedha za umma katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, yani Public Expenditure Tracking System. Lengo kuu ni kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa kiwango kinachotakiwa na thamani ya fedha iliyokusudiwa inapatikana.
Katika kipindi cha Januari 2020 hadi Machi 2020, jumla ya miradi ya maendeleo mitano yenye thamani ya jumla ya shilingi milioni 392 kutoka katika sekta za afya na elimu ilifuatiliwa. Miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa chumba cha darasa la shule ya sekondari ya Makoka chenye thamani ya shilingi milioni 40, na mradi wa pili ni ujenzi wa zahanati ya Kibamba yenye thamani ya shilingi milioni 20. Mradi wa tatu ni ukarabati wa vyumba vya madarasa 21 katika shule ya sekondari ya Magomeni vyenye thamani ya shilingi milioni 132. Na mradi wa nne ni ukarabati wa vyumba vya madarasa 7 katika shule ya sekondari ya Kijitonyama vyenye thamani ya shilingi milioni 168. Na mradi wa tano ni ukarabati wa vyumba vya madarasa 4 katika shule ya sekondari ya Oysterbay vyenye thamani ya shilingi milioni 32. Aidha, katika kipindi tajwa uchambuzi wa mifumo mitatu umefanyika na maazimio mawili yamewekwa kwa lengo la kuziba mianya ya rushwa iliyojitokeza katika miradi ya maendeleo.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.